Msikilizaji wangu, leo tumewaalika wageni wawili hapa maalum. Niko na Bwana Richard Onwoki na Bwana David Akilola ambao sio tu waandalizi wa Free Medical Camp ambayo itakuwa inafanyika tarehe 24 na 25 Septemba katika Potter's House, Chalbi Drive, Lavington, bali pia ni washiriki katika kanisa la The Redeemed Christian Church of God. Kanisa hili limekuwa mstari wa mbele si tu katika kueneza Injili bali pia katika huduma za kijamii, na mara hii inawaletea kambi ya bila malipo ya matibabu kwa kila mtu bila ubaguzi. Hii ni nafasi ya kipekee ya jamii kuja kupima afya zao na vilevile kupata ushauri wa kitabibu na vilevile kuelezwa namna ya kuishi maisha yenye afya bora, ndugu mpenzi msikilizaji wangu. Kwa hivyo asubuhi ya leo hao ndio wageni wetu kwenye kipindi AmkaNaMtaa, na watakuwa wanatueleza kwa kina zaidi kuhusiana na kambi hii, na kunikumbusha kwamba kambi hii ya matibabu ya bila malipo pia itakuwa inaletwa na wataalamu wa afya ili kutoa huduma kama vile kupima shinikizo la damu, kisukari, saratani ya shingo ya uzazi na vile vile saratani ya matiti, alafu vile vile uchunguzi wa macho, meno, lishe na huduma nyingine muhimu tu ambazo zitakuwa zinapatikana. Vile vile lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja katika jamii anapata nafasi ya kujua hali yake ya kiafya bila gharama. Alafu leo hii tunazungumza nao ili kufahamu zaidi kuhusu maandalizi, umuhimu na matarajio ya kambi hii. Kwa hivyo sana karibuni sana Bwana Richard na karibu sana katika studio zetu ya asubuhi ya leo pia ili tuweze Bwana David ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kambi hii. Pengine nianze na karibu tena.
Radio na nimefurahi kwa ajili ya makaribisho.
Karibu.
Asante sana na nashukuru. Na tena zaidi ya yote nichukue hii nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupea hii nafasi. Na najua wasikilizaji wote ambao wanatusikiza wanaenda kupata jambo moja ama mbili ambalo litawasaidia kuhusu hii Free Medical Camp ambayo tunaenda kuwa nayo hapa Lavington hapa Nairobi.
Expecting to come there.
Yes.
Apart from the fact that we are ministers of the gospel, we also believe in caring, yeah, for the people who we are actually preaching to. So we have brought that camp intentionally so that we show love. And we also know that there's a lot of illnesses that are around, which some people cannot afford actually to get some treatment. So we've made an arrangement with some partners to ensure that we can get diagnosis done and also get some treatment for the various areas, like you've said, for the sight, for the teeth, and even for cancer treatment. And at the end of the day, we are targeting to also give them spiritual food.
Yes.
Amen.
Wa 32 tunaona kwamba baada ya Yesu kuwahubiria wafuasi ama wale ambao walikuwa wamemfuata, na akasema kwamba ilikuwa ni wakati labda ya kuwaaga waende, lakini akasema wasiende njaa, bali alikuwa anataka awapee chakula wale, something to eat beside the word.
Ndio.
Ndio maana sisi kama kanisa hatuwezi kuwa tu tunahubiria watu tunawapea chakula ya kiroho peke yake. Pia lazima tushughulikie mahitaji yao, what we call social responsibility, kwamba tukidhi mahitaji yao. Watu wanaweza kuwa wako na njaa, watu wanaweza kuwa wako wagonjwa. Na vile vile Yesu alipowahubiria amewapea neno, akaona wako na njaa, wengine wanaweza zimia barabarani wakienda nyumbani. Akasema basi akauliza wale wanafunzi wake, muko na nini tuwapee? Wakasema tuko hapa na mikate 7 na samaki wachache. Akasema basi zilete. Akaomba. Aliposhukuru Mungu akawapea, akawaambia waambie wakae chini wale. Wakala wakashiba. Ndio baadaye akawaambia sasa enendeni.
Ndio.
Kwa hivyo haikuangi tu ni kuja kuhubiria watu, kuambia Mungu awabariki, umewaombea waende. Inahitaji pia uguze mahitaji yao. Ndio maana tutakuwa tunaguza pia mahitaji yao. Kama kanisa tuko na hiyo sehemu ambayo tunaita CSR ambayo inashughulikia Community Social Responsibility.
Ndio.
Tunashughulikia mahitaji yao. Ndio maana unaona kwamba tunashughulikia pia mahitaji yao. Pia kutakuwa na neno. Tutakuwa tunashiriki na wao neno. Kwanza watu wakija kwa matibabu, Tutashiriki zaidi, nitawaelezea juu ya hii matibabu.
Ndio.
Lakini kabla niwaelezee, umeuliza swali kwamba tutashughulikiaje mambo yao ya kiroho ama mahubiri, kuwahubiria. Wakija matibabu, sehemu ya mwisho itakuwa ni kukutana na wachungaji ambao pia watakuwa wanakuombea. Maana daktari anatibu, lakini ni Mungu anayeponya.
Ndio.
Ndio maana unaona watu wengine anaweza enda hospitali lakini hatapona, lakini madaktari wenye ujuzi wamemshughulikia kwamba pia Mungu ndio huwa anaponya.
Ndio. Wamejaribu uwezo wao.
Tutakuwa na hiyo kipindi kichache na kifupi kabisa ya kuombea wale ambao washapewa dawa, wameonekana na daktari, wamepimwa vipimo, alafu sasa ile sehemu ya mwisho itakuwa ni kufanya nini? Kuombewa ama kupewa neno kwa kifupi, alafu wanaruhusiwa kwenda nyumbani. The entire project ya kununua madawa, ya kushughulika katika mipangilio yote, ya kufanya mobilization ama kuhamasisha watu vijijini na kuambia kwamba kuna free medical camp.
Ndio.
So gharama yote imekuwa juu ya kanisa ambao wamekuwa wameshughulika kwa kila njia na wamejitolea kuona kwamba at least watu wetu hapa Kawangware, na sehemu zote, Lavington, Ngong Road, mahali popote ambapo wanatusikiliza kutoka, kwamba umepata kuhudumiwa.
Yes.
Asante.
Huwa hatufanyi tu kivyetu, tuko na partners kama Lions International ambaye huwa wanashughulika na mambo ya macho, na hao pia wako na corporate social responsibility.
Ndio.
Huwa wanasema tukiwaita pia hao wanaweza kuja na watusaidie kufanyia hizo kazi, ili pia watu wajue hata wao wanajali wananchi.
Ndio.
So it's not only about what they make in terms of profits. It is also what they give back to society. So we are working with Lions, we are working with the Aga Khan Hospital. That is why the tests are there for cancer, and our partners are giving us those services also, so that we are able to conduct this outreach in the best possible way. So apart from ourselves putting in the funding, we also have partners working with us. Come so that we can be able to actually witness to them. Now, by having the camp, it is obviously going to bring in people who are seeking treatment. And when they come, in the past, we have seen big numbers come in. We have seen people being healed. We have seen at the same time many people giving their lives to the Lord, which is very, very important for us. So we have seen success in these build-up activities where we are helping, yeah, with the treatment. We are helping also with provision of refreshments so that they know we are bringing them with love, and then we are able then to go into the gospel. So the success rates in the past have been good, and we know they'll be better now because we get wiser as we go into more and more of these outreaches. So this one, we know that it's going to be a major success because we have made the targets, we have used wonderful people like yourselves who can be able to help us to outreach and bring the people in so that we are able to then complete the spiritual work that we are targeting.
Yes. Asante.
Kuna wataalamu ambao pia wanakuja kutusaidia hii kazi, sio kwamba mapasta ndio wanaenda kutibu wagonjwa. Tuko na hospitali ambazo zimekubali kufanya na sisi kazi, na hospitali moja ni Aga Khan.
Ndio.
Aga Khan tunajua kwamba ni hospitali kubwa hapa Kenya ambayo ni tajika na inajulikana. So tuko na madaktari ambao wanatoka hospitali ya Aga Khan, that is Aga Khan University Hospital, na pia tuko na wataalamu wa maabara, what we call laboratory, wale wa kupima ambao ni Pathcare.
Ndio.
Pathcare ni wataalamu ambao pia wanatajika katika Kenya katika kufanya vipimo, na watakuwa wanafanya vipimo kadhaa hapo mahali ambapo tutakuwa na medical camp. Pia tuko na wataalamu wa macho jinsi ambavyo umesikia, Lions Eye Hospital. Na naweza sema kwamba katika East Africa ndio ambayo ni hospitali kubwa sana ya macho, na watakuwa na wataalamu wao pale. Na zaidi ya hayo, watakuwa wanapeana miwani za free za kusoma. Wale ambao wako na shida ya macho hawawezi wakasoma vizuri, watakuwa wanapewa miwani free. Tunasema haya, wengine wanasema kuna kitu inapeanwa ya free. Sikiza, itakuwa free. Wewe ukija na uko na shida ya macho, Uko na shida ya kusoma, utapewa miwani free baada ya kupimwa.
Ndio.
Kwa hivyo tuko na wataalamu pia. Lions pia watakuwa wanaangalia, wanakagua shida za meno na pia kushughulikia watu. Kwa hivyo tuko na partners ambao watakuja kutusaidia katika mambo ya kutibu kutoka hizi sehemu ambazo nimetaja, Aga Khan, Pathcare kwa njia ya maabara, alafu macho na meno itashughulikiwa na Lions Eye Hospital.
Usitaabike, usikuwe na matatizo ya kuvuka barabara, huna uhakika gari linakuja ama halikuji. Fika pale ili uweze kupata huduma hiyo ya miwani ya bure ili uweze kutumia kwa mafanikio yako, ndugu mpenzi msikilizaji wangu. Bwana Richard, uligusia kidogo kuhusiana na uhusiano ambao uko baina ya kiroho na vile vile huduma ya kiafya kwa jamii. Pengine kivyako hasa kibinafsi, na ukataja ya kwamba Yesu kwanza kabla ya kuwahubiria watu alisema wacha wale wasipate matatizo ya kutembea kule nchi, kule mbalimbali. Unadhani kwamba hii services mbona mmeziweka for 2 days? Una expect watu watakuwa wengi, watu watakuwa wachache, ama unataka kila mtu apate quality services?
Ya, tukisema kwamba tumeweka siku 2 na kwa nini isiwe wiki mzima, pia tunaangalia kuna gharama. Kila mtu anajua kwamba matibabu sio rahisi, na tutakuwa na madawa ambayo tunapeana free. Dawa ni free, kila kitu ni free tunafanya. Consultation unafanyiwa free. Unajua kwamba kikawaida ukienda hospitali utalipa daktari kukuona, utalipa kupimwa, utalipa pia kupewa dawa.
Ndio.
Lakini haya mambo yote tunayafanya free. Na kwa sababu ya kile kiwango ambacho tunaweza mudu na kuhudumia watu bila shida, tukaona ni siku 2. Kwingine huwa tunaifanya siku moja, lakini tukasema wacha iwe siku 2 so that mwenye hakusikia siku ya kwanza kufika angeweza kufika, siku ya pili anaweza fika. Mwenye anaweza siku ya kwanza kufika, kwa sababu ni tarehe 24 na tarehe 25 mwezi huu wa 9, na hii matibabu itaanza saa 3 asubuhi na inaisha saa 9. So tumeiweka hivyo siku 2 ili mwenye ataweza fika siku ya kwanza, ya pili anaweza fika. Na hatuwezi weka siku mingi sana, inategemea pia na uwezo na yale ambayo tunaweza fanya kwa wakati huu. Na hao madaktari kuwapata wiki mzima, ametoka hospitalini kule hako hapa wiki mzima, pia nayo ni ngumu, haiwezekani.
Ndio.
So labda pia nayo hii medical team inategemea ni siku ngapi tunaweza wapata.
Ndio.
Kwa sababu kama consultant anatoka Aga Khan anakuja kuona hapa watu kwa free medical camp, pia wengine wako na labda na hospitali zao na wanafanya kazi kule, so huwezi muweka hapa siku mingi.
Ndio.
Hata hizo siku 2 nafikiri kanisa imejaribu sana kuweka siku 2. Shingo la kizazi, tuko na saratani ya tezi ya dume ama prostate.
Ndio.
Pia tunapima wanaume saratani. Hii ni magonjwa ambayo imeongezeka. Ukiangalia ugonjwa kama shinikizo la damu imeongezeka, blood pressure.
Ndio.
Ugonjwa wa kisukari, diabetes, ziko on the rise. So tumeona kwamba mbeleni tulikuwa tunakuja tunapea watu hata chakula, tunakuwa na mipango ya kulisha watu, tunawapea chakula wanaenda, lakini tukaona kwamba hapa ndio kuna hitaji kubwa, watu ni wagonjwa. Asubuhi ya leo Tamadi nilipokuwa nakuja, mtu amenipigia simu nikiwa kwa gari nikikuja.
Ndio.
Kunipigia simu akaniambia, mimi ni mgonjwa, nataka kuenda hospitali lakini sina pesa. Unaweza nisaidia? Sasa ilibidi nimwambie enda hospitali ya serikali iko mahali fulani, akaniambia hata ya kuenda kulipa huko sina.
Huna, ndio.
Because sijakata isha na sina hata pesa.
Ndio.
Sasa nilikuwa nafikiri uko karibu unisaidie. Ndio nikamwambia we nenda, ukifika huko utafanya nini?
Ndio.
Utapiga simu. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna hitaji kubwa katika afya ya mwanadamu na watu wako na changamoto mingi sana. Mwingine anaumwa meno, hana pesa ya kuenda kutolewa hiyo meno, ndio maana tumeona tuwaletee hizi huduma. Miwani ya kusoma, ikiwa utatumia pesa kidogo sana kuipata, miwani ambayo iko sawa na umepimwa kisawasawa, tuseme ni kuanzia 15,000, 13,000, Yeah?
Ndio.
Miwani ambayo iko sawa na lenzi zake ziko sawa, iko pesa mingi.
Ndio.
Sasa ukiambia mwanadamu ambaye anang'ang'ana ama raia ambaye anang'ang'ana kutafuta unga ya kula jioni, umwambie aende anunue miwani, anasema basi wacha nivumilie na hii macho yangu hivyo mpaka wakati taona Mungu amenisaidia.
Ndio.
Unaona? So ndio maana tunaona kwamba hii tumeipea kipaumbele kwa sababu ni hitaji la muhimu kwa wakati huu katika community yetu, na watu wanahitaji haya.
Ndio. Unasema hiyo ndio vitu ambavyo vinasumbua.
Other problem. If you are sick, you'll not be able to look for school fees. If you are sick, you'll not be able to resolve other problems here and there. So sometimes health, most of us in our churches, we find we have also doctors within. So when we sit down and reason, we come and realize that health is very essential to sorting out other problems. And that is why we have given that health that position of importance, yeah, in this instance.
Ni namna gani ambavyo
What we can call born-again Christians. So in everything that we do, the central point is God. We are trying to bring people close to God, have personal relationships with God. So you find that after a camp like this, we would have recruited quite a number of members to different churches. And that means that their lives are going to improve because we all know that those of us who are in the Lord, we are taken care of, definitely through the Holy Spirit.
Ndio.
So we want to make sure that apart from all these other things we are doing, that we recruit brethren to the kingdom. And in this way, you'll find that the in general life improvement will be there. Our crime rates and all will go down because people will find that now their behavior, yeah, is more controlled. Yeah, we have brought correctional measures by making people conscious of the things that they are doing.
Asante.
So the church is definitely making a big effort to improve the general conditions that we have in the country.
Kuhusiana na breast examination, cervical cancer, dental check, eye clinic na vile vile kuna kuweko na ile miwani ya kusoma ya bila malipo. Kwa hivyo kama unaweza kuomba nafasi mapema tarehe 24 na 25, basi itakuwa ni siku yako ya kuweza kusaidika zaidi na hii free medical camp ambayo itakuwa inafanyika pale. Kwa hivyo kama unaweza kuomba ruhusa kazi mapema ni sawa. Kama unaweza kumwombea mtoto wako shule ruhusa mapema pia ni sawa, ili aweze kupata huduma hizi ambazo tumeweza kuzitaja. Tunachukua break fupi, tunarejea na mengi zaidi.
Ni kisukari. Pia tutakuwa tunapima watu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza enda kwa sababu ya madawa ambayo unatumia ya ugonjwa tofauti, ukapimwa sukari ikaonekana iko juu.
Ndio.
Na ndio maana tuko hapa na hawa wataalamu wa maabara kutoka Pathcare, watakuja na mashine fulani ya kupima kuhakikisha kwamba uko na shida ya sukari ama imeletwa na ugonjwa mwingine ama imeletwa na dawa yenye unatumia. Hiyo tunaita HbA1c. Hiyo ndio inahakikisha kwamba unasema huyu, yes, hiyo ni kuhakikisha kwamba huyu mtu ako na sukari.
Hiyo ni mashine mpya sasa.
Sio ile tunakupima na glucometer tunaona iko juu tunasema uko na sukari. Hapana, inaweza kuwa tu iko triggered na kitu kingine ambacho unatumia ama ugonjwa fulani uko kwa mwili.
Ndio. Ndio.
So watakuwa na hiyo mashine ya kukupima ya kuhakikisha kwamba hii shida ya sukari uko nayo.
Ndio.
Na hapo hapo kwa sababu tuko na madaktari, utaanzishwa kama uko na shida ya sukari, unaanzishwa madawa kwa sababu tutakuwa na madawa.
Ndio.
Na kutoka hapo sasa uanze kuwa na follow-ups za kuendelea kutibiwa. Kwa hivyo pia tutakuwa na prostate cancer ambayo tunaita saratani ya tezi dume, prostate cancer test.
Dume. Yes.
Tutakuwa nayo. Pia tutakuwa tunapima. Tutakuwa tunapima sana sana wanaume ambao wamefikisha miaka 45 kwenda mbele. Watakuwa wanaenda pale kupimwa kuona kwamba uko na hii saratani ama imeanza kwa mwili yako ama uko sawa. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa juu katika wale ambao wamehitimu hii miaka 45 na kuenda mbele, unapata kwamba hii imeanza kudevelop hii saratani ya tezi dume.
Ndio.
Pia kutakuwa na cervical cancer, saratani ya shingo la uzazi ama mlango wa uzazi. Kutakuwa na hizo vipimo zinafanyika. Kutakuwa na chumba maalum kimetengwa kwa wamama kupimwa.
Kwa mama kupimwa. Tayari wataalamu wako na wako tayari kufanya hiyo kazi. Tutakuwa na dental section ama ukaguzi ama matibabu ya meno, na tumesema kwamba Lions, hospitali yetu ya Lions itakuwa inatusaidia katika hiyo sehemu. Kutakuwa na matibabu ya macho, eye check, kutakuwa na eye check. Na nimesema kwamba wenye watapatikana kwamba wako na shida ya kusoma watakuwa wanapewa miwani za kusoma, kupewa bila malipo, bila malipo. It is free. It will be given free glasses ambazo ni za bei ghali, lakini watakuwa wanapeana free.
Ndio.
Ni baada ya kupimwa, sio kila mtu anakuja anasema mimi nafikiri nipe miwani ndio nimekujia.
Lazima uende kupimwa.
Hapana, lazima upitie kwa daktari. Madaktari watakuwa, daktari ya confirm asema hakika macho yako inahitaji miwani, na hayo itakuwa pia pale.
Daktari ya confirm, ndio. Yes. Ndio.
Kutakuwa na breast cancer ama ukaguzi wa saratani ya matiti. Kutakuwa na ukaguzi wa saratani ya matiti ambayo pia itakuwa inafanywa na Aga Khan. Watakuja na timu yao na watakuwa wanafanya huu ukaguzi. Na hizi timu, wacha nirudie tena, kuna watu ama mahospitali tunafanya nao kazi. Kuna Aga Khan University Hospital ambayo italeta madaktari wao, watakuwa na ile truck yao ya mobile clinic pia itakuwa pale, wakija wakiwa wamejitayarisha kabisa. Kutakuwa na wataalamu wa maabara Pathcare, kutakuwa na wataalamu wa macho na meno Lions Eye Hospital ambayo iko hapa Kikuyu.
Ndio.
Kwa hivyo tuko na hizi timu zote, na please usisahau kwamba tarehe ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 na tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9. Usikuje saa 11 tuambie hata mimi nione.
Ndio.
Tutakuwa tumefunga. Tutakuwa tumefunga. Na kwa sababu tunatarajia watu wengi, ni vizuri uje mapema.
Ndio.
Na pia najua tutakuwa na kipindi kingine kuguzia haya, lakini wacha niguzie kwamba jioni ya tarehe 24 tutakuwa na mkutano pia.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na mkutano ambao tunaita Fire Conference ambayo itakuwa inatendeka mahali hapo pia. Kuanzia saa 12 jioni tutakuwa na hiyo Fire Conference. Na pia kwa sababu tunajua kuna watu wetu pia wanahitaji chakula nayo kupata ni shida. So baada ya Fire Conference wakati inaisha hivi, wale ambao wako na mahitaji tunaweza peana unga. Hata tukipeana unga itakuwa sawa. Tumekupea matibabu na pia tutapeana unga baada ya mkutano wa jioni.
Yes. Jioni, ndio.
So mtu akienda nyumbani alitibiwa ndio na amepewa unga ya kwenda kupika. Asante sana bwana.
Asante sana. Unajua.